JIMMY KINDOKI, shabiki na mwanachama wa Young Africans, tupigana story kufahamu na kujua mwenendo wa klabu yao. Bila shaka wanahitajika ama wanahitaji tuwape pongezi bwana wananchi, si jambo dogo. Jimmy, mambo vipi?
Eh bana, mambo yako vizuri, niko vizuri kabisa.
Shwari? Bwana, hongereni. Kama watu watashindwa kusema kwenye midomo yao, basi hata kwenye mioyo yao wanakiri hivyo. Michezo 44 pasi kupoteza mchezo wote wa ligi kuu sio jambo dogo. Hii ina maana gani, Jimmy?
Kwa hiyo hii ina maana kubwa kwenye klabu kubwa, mnaposema kwamba nyinyi ni mabingwa wa kihistoria, mnaposema kwamba nyinyi ndio baba wa soka la Tanzania, lazima pia hizi rekodi pia ziwe zinakufuata. Tumeshaweka rekodi nyingi za kwenye ubingwa, za kwenye kumfunga mtani wetu na mambo mengine. Sasa rekodi zimeanza kutufukuzia na sisi kwamba mkifanya hiki mnatengeneza rekodi hii. Unajua kuna muda Ronaldo na Messi ilikuwa wakifanya jambo tayari wanatengeneza rekodi. Akifunga goli unaambiwa goli la 700, umeelewa? Kwa hiyo na sasa hivi sisi baada ya kufanya vizuri kwa muda mrefu imeanza kuwa sehemu ya rekodi kwa sababu anaanza kuingia kwenye rekodi za dunia. Je, nani aliwahi kufanya hivi kwa wakati gani? Kwa hiyo unajikuta Yanga anazidi kuwasogelea baadhi ya giant clubs kwenye rekodi hii ya kutofungwa kwa michezo mingi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunamshukuru mwalimu kwa namna ambavyo ameifanya hii timu isiweze kufungwa. Unajua timu haipaki basi, timu inafunguka, timu inacheza mpira lakini bado haifungwi. Manake tuna wachezaji waliokuwa bora afu ni wepesi kwenye kupokea maelekezo ya mwalimu. Sisi binafsi hilo tunajivunia sana, ndio maana tukawa tunasema kwamba Nabi hakuna sababu yoyote wala hatuoni sababu za kumfanya aondoke kwenye klabu yetu kwa kipindi hiki, kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo vinatengeneza heshima kwa klabu yetu.
Nabi asiondoke kwa sababu anatengeneza heshima kwenye klabu ya Young Africans. Jana kumbukumbu kama itakuwa sawa, dakika ya 42 kwenda 43 uwanja mzima mlisimama mkiongozwa na rais wenu Engineer Hersi kumpigia makofi Nasreddine Nabi kufikisha mchezo 43. Mlipanga na kwa nini mliamua kufanya vile?
Unajua wameshawahi kuja makocha wengi sana Tanzania, hasa kwenye klabu yetu ya Yanga, lakini unamuona mwalimu Nabi ana kila kitu cha kujivunia kuwepo Yanga, na sisi tuna kila kitu cha kujivunia kuwa naye. Kututengenezea heshima hii, usidhani kwamba vilabu vingine havitaki kuwa na heshima kubwa kama hii ya kuwa na timu ambayo hata mpinzani anatafuta namna ya kuifunga anashindwa, lakini baadhi ya timu zingine za hapa ndani zinatafuta namna ya kutufunga pia wanashindwa. Kwa ile kumpa heshima na kumthamini, tumeona walau tumpigie makofi ya heshima. Unaelewa, unajua kuna wakati timu kabla ligi haijaisha lakini imeshachukua ubingwa tunasema kuna guard of honor, sio? Sisi tulitumia kama guard of honor kwake kwa kumpa heshima hiyo ya kutufanya kuwa klabu ya kwanza Tanzania kuwa na rekodi kubwa ya kutofungwa. Kwa hiyo tulitengeneza hiyo sehemu ya heshima, lakini naamini hata mwisho wa msimu au huku kadri siku zinavyozidi kwenda bado klabu inaweza ikafanya jambo lingine kwa ajili yake, ni mwendelezo ule wa kumheshimisha. Wapo wengi wamewahi kufanya vitu vingi, wameheshimishwa kwenye klabu. Kwa hiyo na maana na yeye pia ni wakati wake wa kuheshimishwa na klabu, hasa kwa kupitia sisi mashabiki.
Yanga kama nitakuwa niko sawa, siku moja kuelekea katika mchezo wao dhidi ya KMC, taarifa ama taharuki ilizuka kwenye klabu kwa mashabiki kuhusiana na kocha Nabi anaondoka, zikapostiwa taarifa ambazo zina logo na kila kitu cha Yanga. Baadaye Yanga wakakanusha. Mnahisi mchezo huu nani anaucheza?
No, unajua mpira wetu wa Tanzania umebase sana kwenye propaganda, umeelewa eh? Unajua barua hizi mtu anaweza sasa hivi kuna application nyingi unaweza kutengeneza hivi vitu vidogo vidogo. Kuna software ziko nyingi sana. Kwa hiyo mtu kuchukua design ya mtu fulani ukaitengeneza ile alafu ukaposti ikaanza kutengeneza taharuki, hata wewe unaweza ukafanya, mtu mwingine pia anaweza kufanya, lakini mimi binafsi naamini vitu vile vimefanywa sana na upande wa pili wa wenzetu, kwa sababu wameona Yanga hawawezi kuingia kwa namna yoyote ile, wameshindwa kuifunga. Sasa wanatengeneza tu taharuki kwa mashabiki ili mashabiki wawe na pressure, wawe na mwemko, kutengeneza tu sintofahamu. Ingawa mimi huwa naamini haiwezi kuwasaidia kitu, kwa sababu mwisho wa siku mwenye mandate ya kutoa information ya klabu ni kama sio rais, basi kwa kupitia idara ya habari. Sasa mtu mwingine akitengeneza huko itavuma tu kwa siku mbili then itakufa. Ndo kama hivyo unavyoona imevuma, Nabi mwenyewe haelewi kimetokea wapi, viongozi hawaelewi vimetokea wapi. Unasema Nabi anaondoka, wakati viongozi wanajua Nabi yuko mazoezini, yupo na timu. Kwa hiyo hii inabidi tuwaambie hata mashabiki wetu, kwa sababu wao ni mashabiki wa timu kubwa. Kwa hiyo shabiki wa timu kubwa huwa Huwezi ukamhadaa kirahisi, umeelewa? Usikubali taarifa inayosambaa mtandaoni. Umesikiza kwenye redio huko, umedanganywa vya kutosha, unakuja tena kupaniki, umeelewa? Subiria viongozi wetu wapo, watakupa hizo taarifa. Kuna application ya Yanga, download, ingia pale. Hivi kama hao wanasema hivi kweli Yanga, mbona hapa sioni taarifa yote? Kama uoni taarifa, maana hiyo sio taarifa ya kweli. Kwa wewe tulia, lakini ukishaanza na yeye kupagawa, ile kidogo inaweza kukufanya wewe mwenyewe sasa ukawa ni mtu wa kupagawa, kwa sababu hizo taarifa kama hizo zitakuja nyingi. Kuna siku ataambiwa fulani anaondoka, kuna siku ataambiwa fulani kafanya hivi. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hata mimi mwenyewe wakati ule kwenye zile nafasi za idara ya habari, wapo ambao bwana tutengeneze, ngamba utengeneze nini? Mimi Yanga, utengeneze nini? Mimi Yanga, kwa hiyo siwezi kufanya chochote. Ishatokea, nimeaccept, imeisha. Sio tutengeneze, hamna mambo ya kutengeneza hapa. Kwa hiyo akashindwa kwa sababu mimi msimamo wangu ulikuwa upo na klabu, umeelewa? Kwa hiyo vitu vinatengenezwa, vitu vinapikwa. Watu wasikubali kupikiwa vitu vikaenda kuwachukua. Watulie. Viongozi wapo, unaweza kumfuata kiongozi wote ukamuuliza. Basi hata mimi niulize tu, kama nalijua nitakueleza ili sio ili, umeelewa, kuliko ukubali kuumizwa.
Jimmy, kama nitakuwa niko sawa, AZIZ KI ndo mchezaji ambaye tulimsubiri mpaka saa 9 kumtizama utambulishaji wake. Funguo zilikuwa nyingi, lift na vitu vingi sana. Amefunga free kick ambayo imeenda kuwapa sare Young Africans. Yes, usajili wa AZIZ KI umelipa. Kukaa macho saa 9 kwa wanayanga kumewafariji.
Yeah, yani ukileta mchezaji ambaye Bernard Morrison wakati tunamleta tulitoa profile yake, maeneo ambayo amepita, sehemu mpira, sehemu alizocheza, watu wakasema huyo South Africa alifanya hiki, unakumbuka watani zetu wakawa wanatucheka. Lakini ilivyokuja kwenye derby wote walinyamaza baada ya kuwachetua, si umeelewa? Kwa pale tukasema usajili umelipa, na wenyewe unaona kilichofuata, wakamhadaa wakamchukua, karudi tena nyumbani. AZIZ KI kaja, tumekaa mpaka saa 9 usiku tumemtambulisha. Watu wakasema waishaanza hapo kusema nyie tumetuweka mpaka saa 9, mchezaji gani huyu, mbona hivi na hivi. Juzi kafanya kitu kikubwa, kila mtu kanyamaza. Kwa hiyo hii ndio maana halisi ya wachezaji wakubwa. Unapoleta mchezaji mkubwa lazima aoneshe utofauti. Na sisi tunasema derby ilivyo inaamuliwa na uwezo wa wachezaji hasa mmoja mmoja, lakini vivyo inaamuliwa na uwezo wa mwalimu, kwa maana zile mbinu zake. Na hata derby uwezo ukacheza kwa mbinu moja, lazima uwe mtu wa kubadilika badilika kulingana na dakika zinavyozidi kuyoyoma. Kwa hiyo sasa kuna muda hata mechi ya jana ile na KMC niliamini kabisa kama ingetokea mazingira kama yaliyotokea kwenye derby, ina maana AZIZ KI alikuwa na uwezo tena kuwamaliza, si umenielewa? Kwa sababu ni mtaalamu wa vile vitu, abahatishi. Amezaliwa yupo vile, ana uwezo wa kupiga mpira kwa nguvu, unaenda kwa spidi na kwa uelekeo ambao yeye anautaka. Kwa hiyo ni jukumu tu la golikipa uwezo wake wa kuji stretch na kuweza kufikia hiyo mipira. Kwa hiyo kwangu mimi AZIZ KI simdai, sina ninachomdai. Ameshamshona mtani. Kwangu mimi pale nasikia raha.
Kama una deni naye.
Simdai Azizi, aendelee kukaa acheze mpira, simdai. Tukutane tena kwenye derby nyingine na kwenye michuano, kwa sababu Azizi unamchezesha na KMC mfano, wachezaji 90% wanataka kupiga naye picha. Walijana baada ya mechi unaona wanagombea pale, wakina Wesu wanagombea piga naye picha, si umenielewa? Sasa kila timu inapenda kuwa na kucheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri. Niliwahi kutolea mfano hata Messi nakuja hapa PSG. Messi asipopangwa, PSG iko pale kwa Mkapa, labda inacheza na Yanga au na Simba. Wachezaji tu wenyewe watatamani Messi awepo ndani, umeelewa? Kuna ile ladha fulani wewe mwenyewe unaipata, leo nimempiga chenga Messi, au umepishana na Messi, umepigana naye kikumbo, nimemkaba, nimefuta makosa. Unajua kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo mchezaji akikutana na mchezaji mkubwa huwa anapenda kujifunza au kumuonesha kwamba mimi nina kitu zaidi yako. Kwa hiyo sasa hata vilabu hivi vya hapa Tanzania, hasa vilabu vya mikoani, wanatamani wanapokuja Dar es Salaam au Yanga inapoenda mikoani, wahakikishe kwenye kikosi AZIZ KI yupo, sio umeelewa? Kuna ladha na wao huwa wanaipata pale. Kwa hiyo sisi ni nani? Maana nasema basi wakimaliza kucheza mpira wakipiga naye picha, uchezaji wao pia uwe usiwe ule wa kutaka sasa kumuumiza, umeelewa? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana brand ligi yetu. Sasa kama mtu ana brand ligi yetu, kwa sababu historia yake sinambeba bwana, kacheza kwenye mataifa mengi, umeelewa? Na kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo wewe ni nani? Anapokuja unapokutana naye, cheza naye kwa ustaarabu, cheza naye kwa heshima kama mpira unavyosema.
Kwamba ni fair play, mwisho wa siku tunasema wote tunaburudika. Kwa hiyo Azizi anatuburudisha sisi pamoja na wapinzani na wanampenda kusema kweli. Yaani miongoni mwa watu ambao wanapendwa na timu zingine, Azizi huwezi kumuondoa, Profesa Nabi huwezi kumuondoa. Juzi hapo umeona hizo kelele zote hizo. Mgunda itakiwa aliitwa, kama uliona bosi alitweet, "Bwana Mgunda tuonane." Wakataka wampe mkataba, akasema lakini huyu bwana hebu tusikilizie kwanza, hebu tuchokonoe hili, kama ikitokea Nabi wamemwacha kule basi tumpe Nabi. Kwa Mgunda akamsainisha na penseli, wanasubiria Nabi. Sasa Nabi hawezi kuondoka na Azam hivyo hivyo. Kwa wasubirie, kama wanamsubiri Nabi wasubiri, lakini sio leo wala kesho. Na hata kama akisema anaondoka, hatuwezi kuwapa wao. Adui nampaje silaha bwana?
Bwana Jimmy, imekuwa ni kama utaratibu. Wewe ni kocha. Hivi huu inakuwa ni utaratibu ama inakuwaje? Tunaona Young Africans tokea mchezo wa kwanza msimu wa mwaka jana akicheza katika ngao ya jamii dhidi ya Mtani anafanya comeback. Tunaona kabisa kwa nini inakuwa na comeback. Lakini Yanga kipindi cha pili ni hatari. Hii inatokana na nini?
Kopi za mwalimu. Mwalimu anapofanya approach ya mechi fulani, yeye anaingia anasema mechi hii ngoja nikaicheze hivi. Lakini anavyoenda kuicheza anajikuta anapoteza matokeo kwenye kipindi cha kwanza. Akirudi kipindi cha pili anakuja na kopi nyingine, umeelewa? Akija na ile kopi nyingine, mwisho wa siku anapata matokeo. Kwa hiyo ni kopi, ni huo ndo mpira wa miguu kwamba wewe ukifanya mistakes, ukija na tactics zako, kuna mwingine naye atakuja na mfumo wake mwingine na mbinu zake zingine, anaweza akapata matokeo. Kwa hiyo hiyo haijaandikwa sehemu kwamba lazima Yanga afungwe cha kwanza afu cha pili arudishe, haijaandikwa. Isipokuwa tu namna ambavyo tuna approach match na ndo nzuri, ndo utatoa utoi inavyotakiwa. Yaani kwamba na mtu bila kuchokoza. Kwa hiyo Yanga ikifungwa ndo inakuwa mbaya zaidi, ndo inakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo vilabu vingine pia vijifunze, wajue kwamba unapoenda kucheza na Yanga ikatokea umepata goli, basi ujue hiyo mechi umejitafutia balaa. Umeelewa? Yaani wewe bora ucheze hakikisha labda Yanga akapata goli moja, wanaweza tukaridhika. Lakini wewe ndio umeanza kutangulia, unapigwa push to start au utatoa utoe, lazima ufungwe.
Sawa. Jana watu wanasema KMC alideserve kumaliza mechi kipindi cha kwanza kabla Yanga kwenda vyumbani. Unaona kweli KMC alideserve kumaliza mechi kwenye kipindi cha kwanza?
Hauwezi kumaliza mechi kwa kipindi kimoja, mechi inamalizwa kwa vipindi vyote. Mpira gani unachezwa kwa dakika 45 tu? Mpira sio dakika 90. Yeye haitakiwa kwa kipindi cha kwanza ambacho alipata nafasi, alipaswa kupata goli kipindi cha kwanza, sio kumaliza mchezo. Labda lugha ulioitumia ndio kidogo imekuwa tata. Kumaliza mchezo lazima ucheze na Yanga dakika 90. Na Yanga ukicheza naye dakika 90 kama umecheza dakika 180. Unajua shida iko hivi. Timu inapokuja kucheza na Yanga wanakuja na mazoezi yao ambao wameyafanya huko kwenye viwanja vyao vya mazoezi. Ila sasa wanapokuja pale wakicheza dakika 45 zile za kipindi cha kwanza wanakuja kwa ajili ya kukaza. La anajikuta amecheza dakika 90 kwenye dakika 45. Umenielewa? Sasa unapocheza dakika 45 kama 90, zikija zile 45 zingine lazima upagawe. Unaona sasa hiki ni nini? Kwa sababu unakuwa ushachoka, endurance huna, umeelewa? Alafu unaanza kubaki na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Hata maelekezo ya kocha yanakuwa yameisha kwa sababu ushatumia mbinu zako zote zimeisha ndani ya dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo ikija kile kipindi cha pili ndio kinaitwa kipindi cha Yanga sasa. Lazima akufunge. Issue ni hiyo tu kwamba wao wakija wanataka wacheze waimalize mechi ndani ya dakika 45 za mwanzo, wanajikuta wanachoka kipindi cha pili, hawana uwezo wa kucheza tena. Yanga ndio nakuta gari inaanza kuchanganya. Kwa hiyo lazima watafungwa. Kwa hiyo next time kwa timu nyingine inayokuja basi wajitahidi wanapokuja wao wacheze tu mpira, usije ukaja na matamanio yako kwamba nimalize mechi kipindi fulani. No, wewe njoo tu ucheze mpira, kitakachotokea chochote kubaliana nacho. Lakini ujifanye wewe ndio na wewe unataka utatoa utoi, unapigwa nyingi.